Inategemea sana maandalizi ya leo. Kesho yako inategemea sana maandalizi ya leo. Kesho yako inategemea sana maandalizi ya leo. Jamani, kwa wale ambao hamnifahamu, mimi sio mgeni mahali hapa. Mimi ni mwanafamilia wa PCA Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majina yangu hayajabadilika, ni yale yale. Naitwa Albert Eradius. Ni mtumishi wa Mungu, ni mzaliwa wa Kagera, lakini sasa hivi nipo Dar. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako yupo Dar. Mbona mnanionea wivu? Mnaonea wivu hadi mhubiri. Haleluya. Kesho yako inategemea sana maandalizi ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka mimi nihubiri vizuri, nikisema Bwana Yesu asifiwe useme amina. Haleluya. Yaani hapo nitasema ambavyo hata nilikuwa sijapanga kusema. Haleluya. Yes, nimesema kesho yako inategemea sana maandalizi ya leo. Tumesoma hapo Mithali 6:10 mpaka 11 kwamba bado kulala kidogo. Mithali 6:10 mpaka 11, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu natamani tuzungumze hapa. Nimegusia baadhi ya vitu wakati tunajifunza asubuhi, lakini natamani niende mbele kidogo, na naamini kuna kitu Mungu atakiweka ndani ya maisha yako kitakachogeuza maisha yako kwa jina la Yesu. Anasema kesho yako inategemeana sana na maandalizi yako ya leo. Habari njema au habari mbaya ni hii, hata kama hujajiandaa kwa ajili ya kesho, bado kesho itafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo ndo maajabu ya kesho. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama haujajipanga kwamba sitaki kufika kesho, utajikuta umefika kesho. Haleluya. Kwa hiyo maana yake, ili sasa kesho yake uenjoy, unatakiwa uiandae ukiwa katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile unapenda au haupendi, kuna majira tutafika 2026. Sasa ile 2026 ili uifurahie, hautaifurahia kwa sababu umeanza kufanya vitu 2026. Itategemea maandalizi yako 2025 ulifanya nini, ndio itaamua 26 ulie au ucheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji pale kwenye Mhubiri, kwenye ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 alisema kila jambo lina majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ila hatari ni kwamba watu wengi wanatamani wakae kwenye wakati wa kucheka tu, wasiingie wakati wa kulia. Ila kuna majira inabidi ulie ukiwa unazaa mtoto, ili siku moja akiwa waziri anasema nani kama mama, uwe unafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliokwepa kulia leba hawatafurahia wakati hao wanafurahia watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Maiki sijui imeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekwambia kwamba ile kwamba unataka kesho ifike au isifike, itafika tu. Sasa ile ufurahie hiyo kesho ni muhimu sana kuitengeneza siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tupo kwenye kizazi ambacho kesho zetu, watu ambao tunaishi nao kwenye dunia, watu ambao watakuwa aidha ni watoto wetu au ndugu zetu, watataka kujua ni nini tumefanya jana. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hatuhitaji kuambia nini tunataka kuwa kesho, ila tunahitaji kujiandaa leo ili kesho waseme huyu mtu kumbe aliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro hakuhitaji kuambia nimeokoka, ila kuna siku moja aliyokutana na Yesu. Hakuhitaji kuambia mimi jamani natembea kama Yesu, ila ile tu matokeo ya kutembea na Yesu siku na siku na siku. Kuna siku dunia na vijana na watu waliomzunguka walisema hata wewe kutembea kwako ni kama ulikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sio kwamba umekuwa na Yesu leo. Kuna siku hizo za nyuma ulikuwa na nani? Na Yesu. Maana yake watu kesho watahitaji kujua matokeo ya ulichokifanya leo. Kwa hiyo unahitaji kesho njema, itengeneze leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivi duno, unajua maisha ulionayo ni maamuzi ya jana nyingi uliyoyafanya. Ukikuta mtu analewa ni maamuzi ambayo aliyafanya siku moja, akaenda akanywa pombe, ndio unamkuta amelewa. Ukimkuta mtu ameugua ukimwi, usije ukazani ameipata hiyo siku, ameipata jana. Inaweza ikawa ni siku jana, ikawa ni mwaka jana, ikawa ni mwezi jana. Kwa hiyo unavyofanya leo itaamua kesho uwe na matokeo ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui kuna mtu ananielewa. Unajua kuna wakati sisi tunaokoka, mimi nimeokoka kimsingi mdogo mdogo sana, mdogo sana kwenye miaka ya ilikuwa 2000 karibia 10 na ngapi ile? 2014. Ile nipo form 1 kabisa. Ile form 2 nikawa serious sasa. I say kuna wakati watu walikuwa wanaona kama tunapoteza hivi. Kuna wakati watu walikuwa wanaona yani kuna vitu tunamisi hivi. Wanaona kama leo hivi hatuifurahii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wanaenda disco, sisi hatuendi. Hapo wanaenda disco, tumetangaziwa maombi kanisani vijana. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini tulikuwa tunazitengeneza kesho. Wapendwa, ningeamua kwenda disco na wale washikaji nisingekuwa PCA Kigamboni. Umeniona wewe leo sijaanza kuhubiri leo. Kuna wakati nilikuwa najitengeneza, naomba, nafunga, nasoma neno, na ndio maana umeniona leo. Popote unapotaka uonekane kesho, hakikisha unapatengeneza leo kwa jina la Yesu. Vyovyote unavyotaka watu wakutambue kesho, hakikisha leo unawekeza vya kutosha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata wachawi hawawi siku moja. Ile siku namuona anapaa kwenye ungo, kuna siku alikuwa anaenda njia panda na couch, anaanza kucheza na kuimba, anapasua mayai. Alafu sasa siku moja ame-experience kwa jana nyingi na mazoezi mengi, siku moja ana uwezo wa kuchukua ule ungo unaotumia kupepeta mahindi, yeye akautumia kuwa bajaji, kuwa mwendo kasi. Listen to me carefully. Kuna siku alikuwa anakaa njia panda, na sisi wakati wanakaa njia panda, sisi tunakaa kwenye uwepo wa Bwana, ili wakija kupaa kwa ungo, sisi tunapaa kwa neno, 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 neno la Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Usifikirie utakuja kupambana mchawi anayejiimarisha leo, alafu wewe utakuja kupambana naye kwa maombi ya mlipuko. Lazima uamue kujitengeneza leo, kwa sababu wa upande wa giza wanajipanga kila siku, wanajiandaa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua watoto wako wanasoma na mama ambaye mtoto akiwa mdogo ameshashikishwa uchawi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wa kwako tukimwambia mfundishe kuomba, sasa atalia. Atalia, mwache. Mwambie mwenzako mwache. Kama nilivyosema, mwambie mwache. Alafu huyo anaenda kupambana na katoto. Unaona kama kale kameshashikishwa uchawi, alafu anaenda nako chini ya bahari, utalia, ila lazima ukomae hapa, maana tunakutengeneza kusababisha ajali, tunakutengeneza kusababisha ajali za ndege, lazima ukomae hapa. Listen to me carefully. Ila kumpenda mtoto sio kumpa kile anachokitaka, ni kumpa kile kitakachokuja kumsaidia kesho. Kuna majira sisi wazazi wetu tuliona wanatubania kutafuta mademu, tunaona wanatubania, ila sasa hivi tunawashukuru tukiwa hata hatupo nao kwenye mkoa mmoja, kwa sababu jana zetu walizitengeneza na leo zetu kuna namna tunazifurahia kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea leo wewe kwa jina la Yesu, isiwepo hata dakika utakayopoteza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Moja ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo ni kupoteza muda, hasa wa wapendwa. Halo, nisikilize wapendwa, chochote unachokifanya leo unaweza usione matokeo leo, ila kitakuja kuwa na matokeo. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Labda nikupe mfano huu. Nyumbani kwetu kule kijijini, nilikuwa naona ukioa binti ambaye ana rangi kama ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mweupe, kuwa mweusi, kuwa mfupi, kuwa mrefu sio dhambi. Kwanza unatakiwa kufurahia ulivyoumbwa. Cha kwanza ukuchagua wewe kuumbwa hivyo, ni Mungu tu ameona unafaa kuwa hivyo, sio wazazi, Mungu. Alafu ukuchagua wewe uzaliwe nao wazazi, yaani ulijikuta tu.
Jackson ndo baba yako, alafu Miriam ndo mama yako, alafu Queensland ndo bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hukuchagua, yani ulijikuta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tungekuwa tunachagua, kuna wengine wazazi wetu wangekosa watoto. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu hapa tukwambia kwamba chagua, tunakurudisha, chagua baba yako na mama yako awe nani? Naambia mi baba anataka awe Mo, alafu mama Haleluya. Lakini asante Yesu, hatuchagui, yeye anatuchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale alipokuchagulia ndo kuna jawabu lako kwa jina la Yesu. Pale pale ndo atakuinua hapo hapo. Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kule kijijini kwetu sasa, ulikuwa ukioa mdada mwenye rangi kama ya kwangu, walikuwa wanakaa ndani alafu anaanza kupodolewa. Mwambie mwenzako kupodolewa. Kuna mafuta na vile vipodozi wanaletewa, alafu akiletewa anaanza kupaka. Ukienda siku ya kwanza amemaliza kupaka, bado yuko vile vile kama mimi. Siku ya pili kama mimi. Siku ya tatu kama mimi. Baada ya siku kama 5 unaanza kuona mbona huyu alikuwa kama mimi? Ametokea wapi Mchina? Mbona sauti ni ya Yakobo lakini ngozi ni ya Esau? Imekuwaje kuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini? Jana alifanya, alafu na asubuhi akafanya, mwisho wa siku imeanza kumpa matokeo. Sasa kama vipodozi mtu anaviamini, siku ya kwanza anapaka, anajiangalia kwenye kioo, anajikuta bado mweusi kama Albert, lakini na kesho anapaka na kesho kutwa, mpaka inafika point kabisa naona ile ngozi inaanza kubabuka, anaanza kutokezea Uchina kwa mbali, anatokezea uzungu kwa mbali, anaamini vipodozi zinaitwa Movit sijui na nini, anaviamini, anaamini kabisa hivi nikipaka nitakuwa. Kwa nini wewe usiamini maombi ya kila siku kwamba kuna jambo yatafanya? Kwa nini wewe usiamini kwamba kila ninapoomba kuna jambo linatokea? Kwa nini usiamini? Hebu tusizidiwe na watu wa kijijini kule, wameamua kuamini mafuta, sisi acha tumwamini Bwana. Ndio hapo Daudi akasema wao wanataja magari, wanataja nyumba, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kesho yako ili iwe bora unatakiwa uitengeneze leo. Maana yake ni nini? Muda wowote unaopoteza kwenye dhambi, ule muda umepotea milele. Listen to me carefully. Ni heri upoteze hela ule usipoteze muda. Hela unaweza ukaipata, ila muda ukipotea umepotea milele. Halo? Nimemsikiliza Moses Kulola, kuna mahubiri yake jana juzi. Anasema wakati nikiwa kijana nilitamani niwe mzee, maana niliona ujana una majaribu mengi. Asema nimekuwa mzee natamani kurudi kwenye ujana, kwa sababu naona sina nguvu za kuhubiri kama nilizokuwa nazo. Ni kweli huku hakuna majaribu, ila mbona kama sina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi niliangalia ile video, alafu mzee si unajua alikuwa anaongea hivyo mpaka analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaanza kuwaza, mimi bado chance ninayo, huu muda kwa nini nisiutumie vizuri? Wakati wengine wanazini, mimi nimtafute Bwana. Wakati wengine wanatafuta mademu, mimi natafuta neno la Bwana na utafuta Mungu na nguvu zake. I say, kuna siku moja itakuja kutokea waliokula chakula cha mfalme na waliokula mtama na maji wakiletwa watasema, hawa ni watu walio na Bwana kwa jina la Yesu. Lakini nini? Jana walikataa kula chakula cha mfalme, wakaamua kula mtama na maji. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kidogo kidogo unachokifanya hicho kitakupa matokeo kesho. Nisikilize, unaweza ukawa unaomba hata dakika 5 kila siku, ila ninakwambia kuna madude yanafanyika rohoni. Unaweza ukawa unafunga hata mara moja kwa wiki, ila kuna jambo linafanyika rohoni. Yaani usije ukadhani labda kuna siku utakuja kutokea unapata uwezo wa kuomba siku moja masaa 6. Oh. Jana tulikuwa kanisani kwetu kule, mchungaji wetu tulikuwa na maombi ya masaa 12. Unajua maombi ya masaa 12? Yaani maombi unaomba kuanzia saa 1 mpaka saa 12 hujakaa chini. Uliwahi kuyaomba? Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine anasema wewe hapo ninatafuta nini? Yana TV ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliziona TV ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Yaani usije ukadhani kwamba kuna siku labda utakuja utokee uwe na maombi unaomba masaa 6. Ukiona mtu anakuambia mimi naomba masaa 6, hakuanza hivyo. Kuna jana alianza naomba dakika 15. Baadaye anaomba dakika 40. Anaomba dakika 40, ila ikifika dakika 5 anaona kama ameshaomba saa zima, anakuja kuangalia ndo anakuta dakika 5. Anaomba, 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 baadaye amebuild capacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anapata hadi ujasiri wa kuhubiri kama hivi, sio kwamba nilianza hivi. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimepangwa kuhudumu kanisani. Kwanza nilikuwa nikikaa chini pale nawaza, nanyanyukaje, yani nawaambiaje watu Bwana Yesu asifiwe. Nilinyanyuka mara 3 mfululizo, nakaa chini. Nanyanyuka ile nataka kusema Bwana Yesu asifiwe, ujasiri unakosa. Nakaa chini pale nikiwa mdogo hapo. Baadaye ile mara ya mwisho yani nimeshika mic afu nikajifanya naokota kitu, nikasema Bwana Yesu asifiwe. I said, nikasikia wanaitika wakasema amina bwana. Nikapata ujasiri kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo imenijengea uwezo hata unisimamishe mbele ya watu kiasi gani siwezi ogopa. Kwa nini? Kuna jana. Kuna jana. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Asema bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Maana mtu anayelala umaskini, Anasema hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Mtu anayelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wanalala mpaka sasa hivi anataka alale. Sijataja jina la mtu. Sijakusema wewe. Neno la Bwana, na hilo ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui kuna mtu ananielewa. Kesho yako inategemea maandalizi yako ya leo. Unaandaaje kuhusu kesho? Mimi nawaza kuna muda nitakuwa mfano naongea nini mbele ya wanangu siku moja kama sitaiandaa hiyo kesho leo. Hivi do you know, ndo maana mimi nafurahia tukiona vijana tunaokoka sasa hivi. Aya, namfurahia sana Mungu. Kuna sehemu moja niwahi kwenda kufanya huduma nikiwa na mzee wangu, anaanza kutawala anasema, yani nilipiga injili siku hiyo nikapiga mpaka mzee mwenyewe kama hajanizaa vile, yani nilipiga mimi mwenyewe nikaona kama nimetoka kwenye ulimwengu, nikawa kama Filipo, nikaenda Ozoto, nikapiga nikapiga, mapepo yakatoka, watu wakaokoka. Mzee akasema dogo vipi dogo, yani mpaka kanawaza hivi ningekuwa na mimi nimempokea Yesu nikiwa na umri huu. Sasa usisubiri ujute dada, umeshapigwa mimba na ulipata neema ya wokovu. Usisubiri ujute, umeshapata ukimwi, unazunguka tena kutafuta vitambaa. No, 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 no. Inawezekana leo ukasimama ukaitengeneza, alafu kesho ukaja kuwa majibu kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ukakubali kukaa jangwani kama Daudi, watu wakucheke wakutenge, lakini ukasema no. Wakikuuliza mbona unaenda unaomba sana, unawaambia kuna kesho naitafuta ambayo sitaki kesho kujuta. Ndo maana leo ni kama sina ninachokifanya hivi, lakini hiyo kesho ninayoiona ninayoitengeneza hiyo, nyie wenyewe mtakuja kunisalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moja ya maombi yangu ni hayo, yani isije katoka pointi nafika kwenye umri fulani wa miaka sijui 38 naanza kusema ningerudi kwenye miaka ya 20 na nitafanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika kwa jina la Yesu. Maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kuna story moja kwenye Biblia ya Yusufu na Farao wakati anamuotesha wakati Farao ameota ndoto. Si watu wote mnaikumbuka ile ndoto? Anasema kwamba aliota si ng'ombe wanene na ng'ombe waliokonda. Wale ng'ombe waliokonda wakaja wakameza wale ng'ombe wanene. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ng'ombe sijui misuke iliyo, ngoja nikusomee Mwanzo 41:28. Mwanzo 41:28. 41. Kama unabarikiwa nisikie ukisema amen. Sema tena amen. Naomba nisome. Biblia inasema hivi. Mwanzo 41:28 anasema, ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Atakayoyafanya hivi hivi, maana yake inaweza kuanzia kesho, kesho kutwa au miaka michache ijayo. Sasa akasema hivi, tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Nisikilize. Aliota ng'ombe wanene. Amen. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Akaota ng'ombe wanene, alafu akaota na wale waliokonda. Farao Yusufu anapoenda kumtafsiria ndoto akamwambia hivi, kuna njaa inakuja juu ya Misri, lakini anavyoongea vile walikuwa kwenye shibe, wanakula chakula mpaka wanatupa. Ila sasa akamwambia hiki chakula hakidumu muda wote. Kuna majira haya mamiwa na haya maziwa mnayomwaga mtakuwa mnayatafuta kwa tochi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaona kuna kila kitu, ila usipotumia muda mzuri ambao una kila kitu, kuna majira ambayo kila kitu kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu anasema basi, anasema na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Na papenda hapa anasema hivi, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Kumbe unagundua miaka ile ya shibe ndo inakuwa miaka ya kuweka akiba. Miaka ile ambayo hauumwi ndo inakuwa miaka ya kufunga sana. Miaka ile ambayo haubanwi ndo miaka ya kumtafuta Mungu sana, kwa sababu amani unayoiona leo kuna mtu anaifuatilia kesho. Kwa hiyo maana yake ile miaka ulipokuwa na muda wa kuomba au kuomba, utakuja kuilipia baadaye huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hii ni miaka 7 ya shibe, lakini naiona miaka 7 ya njaa ambayo hiyo inakuja kwa kasi sana, itameza njaa, itameza historia ya shibe yote iliyokuwapo hapa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamwambia hivi, Farao ajitafutie mtu atakayeweza kuweka akiba. Haleluya. Mpendwa, unapokuwa kwenye kipindi cha amani ndo kipindi cha kukaa na Bwana kuliko kipindi cha nyakati ngumu. Halo? Halo? Kwani Biblia inasemaje? Azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Yaani maana yake wewe ukisubiri jaribu tu la kuachwa ndo unaanza kufunga. Yaani kwanza unaweza ukafunga. Hivi unajua uliwahi kuomba hapo kwenye changamoto wewe? Unaweza ukatukana. Si kuna mtu ananielewa? Mimi nimewahi kukutana na mama mmoja na hasira sana. Alikuwa anaomba biashara fulani hivi, baadaye biashara ikafunguka na nini, akaachaga sasa mambo ya ibada. Alipoachaga mambo ya ibada, unajua shetani akitaka kukupiga vizuri anakuletea amani kwanza. Mwangalie mwenzako. Mwambie hiyo amani sio amani usipoitumia vizuri. Hivi unajua kuna kipindi kabisa yani unaamka, hauumwi, hauna shida, uko unakupenda, familia, mme wako anakuletea kabisa yani surprise, anakuletea pipi yani kama amekuwa jana. Unasema sasa hata kanisani naenda kufanya nini mimi? Kumbe usijue shetani anakuandaa ili urelax, aje akufyatua alafu mlio wako usikike kama bomu. Halitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema halitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Mama akapata biashara nzuri tu. Na hapo mchungaji, aise wachungaji nyie tuwaombee sana. Yaani wanatuombea ila tuwaombee sana. Ukiwa na shida utampigia simu zako ataziona sana. Baba, unajua hapa yani kwenye frame yangu, si unamjua yule Mama Janeti? Mama Janeti sasa hivi kwanza amewambia sijui wateja wangu. Yaani alafu baba vita ni kali sana, baba nibebe nibebe. Akisha kubeba sasa ukashikilia juu, unamwambia baba toa mgongo wako, toa mgongo wako, toa mgongo wako. Pale ulikuwa unamwambia nibebe, ila sasa hivi hutaki hata mgongo wake, hutaki hata simu zake. Ukiona tu hapa baba anataka kuniuzia sadaka, najua hapa anataka, ila ulipokuwa unataka abebwe, Mama Janeti anakusumbua, ulikuwa unamsumbua kweli kila siku. Yaani unapiga simu asubuhi, unapiga jioni, unapiga baba majaribu ni hivi, baba unaniombea kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua waga ana maswali sensitive. Mimi kwa sehemu nina watu huwa nawaombea. Yaani kuna mtu ananipigia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakupigia akiwa na shida, yani mpaka unagundua kama tunaombaga tunatakiwa kumuomba Mungu hivi, basi Mungu lazima ajibu. Hivi yani unajua kuna namna anakuona uko busy, halafu labda jina lako utalisahau, anakutumia hivi, baba unatajaga jina langu kabisa, unakumbuka kwanza, unakumbuka nilichokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kama kuna mtu mmoja hapa ambaye sijamtaja jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua wale pale mtu anapotushirikishaga mahitaji, yani anakuwa amini kama unamuombea. Na ndio maana mimi sasa hivi nishajuaga. Mtu akinipigia sijui napitia changamoto gani, namuuliza uko wapi? Nipo nyumbani. Tulia, tunaomba hapa hapa kweli. Mambo yasije yakawa, katika jina la Yesu. Hiyo changamoto naivunja. Na ili hata nikisahau akiniambia hivi unanitajaga, nilikutaja, ulisikia mwenyewe kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yule mama akapata biashara na nini, mambo yakaenda. I say, familia ikapendeza. Baba akawa amefungukiwa hivi, yani unajua kuna kipindi unapita kabisa, yani unaona baraka hivi zinatosha mpaka unaanza kumwambia baba umenibariki sana, angaliaga na wengine kule labda posta. Mbona mimi huku baraka Kigamboni zinanizidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yani biashara ukifuga hiyo, yani imo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amani ikatawala, shibe ikawepo ya kutosha. Mwambie mwenzako shibe. Mwambie shibe. Yaani shetani akitaka kukupiga vizuri anakushibisha kwanza. Halo. Yaani hapo ndo mume wake kabisa, yani akajikuta alikuwa muhitaji baby, akaanza baby, wanavaa sare. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ibadani hapo anakuja Jumapili amechelewa na anawahi kutoka. Halo. Sijataja jina la mtu. Haleluya. Ninaongelea mama wa nyumbani kwetu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hapa anakuja amependeza na hataki kuwahi. Kuna nguo mpya anakuja nayo afu awahi ili akute mmeshakaa na aje apite angalie kiti cha mbele kama hakina mtu, ahakikishe kila mtu ameona ile fashion. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapo sasa anaenda kukaa. Haleluya. Na kwenye sadaka anakuja wa mwisho. Bwana asifiwe. Ili kiatu kiwa kipakocho kocho, mnakisikia mjue ni cha shilingi na cha gharama kiasi gani. Haleluya. Baraka zikamiminika, baraka zikatawala, shibe ikajaa. Baadaye pesa zikaongezeka. Mme, unajua ngoja mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu mmoja nimsikia anafundisha, anasema inahitaji neema ya Mungu, neema ya Mungu mwanaume kutulia na mwanamke mmoja. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Neema ya nani? Na ndio maana ni hawa tu waliookoka. Mimi nashangaga wale wadada wetu kanisani wakwambia wakaka kanisani hawako romantic. Yaani anataka yule anayemwambiaga ujinga na nini, yani huyo ndo anamuona romantic. Sasa kwa taarifa yako hakwambii wewe peke yako sasa. Wewe ukimtumia Mathayo 7:7, maandiko kaka mwenyewe maandiko. Oh, utalitafuta neno hautaliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tusiende huko. Amen. Tusiende huko. Yule baba akaona pesa zimezidi, sasa baraka zimekuwa nyingi. Akataka kuongeza mke wa pili. Kumbuka hapo mchungaji alikuwa anambebaga mgongo, ashautupa. Hataki kwanza kujua habari zake. Ukimpigia kumuuliza mbona hujaja ibadani, haipokei. Ila washirika nyie jamani, mwe Wanyakyusa wanasemaga mwe ngafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Simu hazipokelewi. Mwambie mwenzako simu hazipokelewi. Kuna watu hapa yani ukishatoboa kidogo tu unauza madafu, hutaki mchungaji akusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akataka kuongeza mke wa pili. Sio akataka, aliongeza kimsingi. Mgongo si ndo akaukumbuka. Mchungaji, yani mimi vita iliyoinuka kwenye familia yangu hii sijawahi iona. Wewe ndo ulikuwa upokei simu za mchungaji na mgongo wa mchungaji kabisa uliokuwa unakubeba umeshautupilia mbali. Na ndo maana mchungaji unahitaji uwe ni mchungaji kweli. Yaani nje na hapo utakuwa unajibu majibu ya shiti watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji ni bebe. Yaani huwezi amini. Baba Neema, Baba Neema, baba hivi, Baba Neema, Baba Neema ni wakunifanyia hivi mimi. Sasa mchungaji mwenyewe hajui kilichotokea. Halafu namuuliza, Baba Neema ni wakunifanyia hivi. Sasa kama amekununulia gari sasa akisema mwambie ni nini? Haleluya. Hivi Baba Neema ananijua. Mimi namheshimu sana. Unajua mpaka ugomvi unabadilika unakuwa wa mchungaji sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea mama? Baba Neema mchungaji mimi namheshimu sana, lakini naona anakoelekea Anako atanijua mimi ni nani. Sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nini kimetokea? Hivi baba Neema ni wa kwenda kuoa kabisa, sijui amempangishia nyumba. Tulikwambia wakati wa shibe sio muda wa kula na kurara, ni muda wa kuweka akiba. Muda ambao hauna changamoto ni muda wa kushinda sana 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 kanisani, ni muda wa kumtafuta sana Bwana, ni muda wa kumtafuta sana Mungu kupitia mifungo, ni muda wa kujifunza sana neno. Usisubiri wakati wa shida, usisubiri baba Neema akuvuruge. Mvuruge shetani kabla hajakuvuruga kwa jina la Yesu. Haleluya. Anakuja analia na machozi. Kumbe majira yale akiwa ameshiba angeweza kulinda, maana Biblia inasema kwamba mwanamke mwenye akili anailinda nyumba yake kwa kinywa. Kinywa sio tu kuongea, hata kuongea mbele za Bwana. Haleluya. Haujawasikia watu kama kina Ana wanakaa magotini pa Bwana, na Eli anakuja anasema, mama, shida yako nini? Anasema, moyo wangu nimeumimina mbele za Bwana, mme wangu anahitaji mtoto kwangu, lakini siwezi kugombana naye, nimekuja kuzungumza na Bwana. Ninaitamani kesho iliyo bora, ninaitamani kesho inayong'aa, ninaitamani kesho ambayo sitachekwa tena, kesho ambayo sitadharaulika tena. Hiyo kesho haitengenezwi kwenye mabango wala status, hiyo inatengenezwa kwenye chumba cha maombi wapendwa, inatengenezwa ukija kukaa na Bwana. Haleluya. Kuna mwingine ukishavurugwa tu status tutakoma viwazi wako. Mtu unamheshimu sana, halafu ana ngoja nisimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo sasa, hapo sasa amemlenga tu Anisia, amemlenga Anisia. Alafu sasa bahati mbaya Anisia asipoview anaiposti tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka view. Haleluya. Au unatupa shida sisi tulikuwa tunafuatilia hapo, unauza nguo za Kariakoo, sasa hivi tunakuta mabango. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unahitaji kesho ya namna gani? Itakuradhimu, itakupa bidii ya nini ufanye leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijajua wewe kesho yako, labda umelizika na haya matokeo ulionayo, lakini kuna watu tunatamani kwenda mbali. Haleluya. Ndio maana mimi wanaambiaga vijana ndio watu tunatakiwa kukaa sana kanisani sana, yani kukaa na Mungu sana kuliko kawaida, kwa sababu sisi bado tuna uwanja mkubwa sana wa kutengeneza maisha. Halo? Mimi baba yangu amempata mama nje ya maombi kabla hawajaokoka. Mpaka zile mbilinge upigane na shetani, achie laana, mizimu na nini na nini na nini na nini. Aise, inachukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule muda inawezekana angeombea kupata gari, angekuwa na gari. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa, watumishi wa Bwana? Kuna mtu ananielewa? Ila wewe bado una uwanja wa kumpata mke wako au mume wako madhabahuni, ukatembea nao, ukapata watoto wako madhabahuni. Maana yake ukatembea hivi kama Ibrahim na kina Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sijui ni wapi, sijui ni hapa, sijui nilikuwa Bukoba. Hivi unajua ni laana kubwa watoto wako wakaja kuvunja laana za mama yao ambaye ni wewe. Halo? Hawajanielewa. Naomba nirudie hivi. Hivi unajua ni laana kubwa. Brother, umeshaoa? Tena nitolee mfano. Hebu njoo, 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 njoo rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tutakuwa tunakuaga na maombi, tunavunja laana za maba na za wazazi. Alafu eti siku moja wewe wajukuu zako wanasema tunavunja laana za babu. Alafu babu mwenyewe ni wewe. Na uliokoka ukiwa kijana. Huoni itakuwa ni laana kubwa sana? Hebu unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukielewa ninachomaanisha utaelewa nini unatakiwa, ndio unagundua maisha yako unatakiwa kuwa nayo serious siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usisubiri kesho, anza leo. Mwambie Baba, mimi nakataa bana. Yaani mimi nayaomba nayapenda yale maombi ya kina Yakobo. Uko wapi Mungu wa baba yangu Ibrahim, baba yangu Isaka, tokea hapa. Wakati Yakobo anaomba maombi haya, siku na laana zilizomfuata baba za bibi, hebu zinipishe kwa halitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu. Ibrahimu alikataa huo ujinga bana. Baba yake anaabudu miungu, Aliposikia sauti ya Mungu akasema ondoka, toka mpaka nchi nitakayokuelekeza. Akasema acha niende kwa kunusuru maisha yangu na wanangu na vizazi vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo hapo unagundua kina Isaka maombi yao yanakuwa mepesi sana. Akina Musa maombi yao yanakuwa mepesi sana. Kwa sababu hata wakisema Mungu wa baba, anajua baba yake ni nani? Ni Naimani. Na imani kwa alivyotembea na mimi, mpe, mpe, mpe. Yaani unajua serikalini kuna mahali unaenda kufanya kazi, wakishaona naitwa James John Magufuli, mpe, mpe, mpe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akishaona naitwa sijui Neema nani nani Kikwete, mpe, mpe. Halo. Unaweza ukatengeneza maisha yako katika ulimwengu wa roho. Mtoto wako anakuja akishasema Mungu wa baba yangu yuko wapi, anagundua baba yake ni Albert. Anaangalia alivyotumika na yeye, alivyowekeza kwenye maombi, alivyowekeza kwenye mifungo. Anasema sikupi kwa sababu umeomba, ila kwa namna baba yako alivyokwenda na mimi, hebu pita, penya, penya, penya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inafika pointi Mungu anamuinua Suleimani, sio kwa sababu yake mwenyewe, hasa kwa sababu ya Daudi baba yako, Daudi baba yako. Na mimi naombea watoto wako siku moja wasiwe na maombi ya kuvunja mengi, wawe ni maombi ya kumkumbusha jina lako ambayo ni wewe, wawe na maombi ya kumkumbusha jina la bibi yao ambaye ni wewe. Wakisema tu jina lako itoshe kupata majibu, wakisema tu jina lako ulimwengu wa roho waelewe. Wanasema huyu dada tunamjua. Wanaziangalia rekodi za maombi, rekodi za mifungo, rekodi za kujitoa. Wanasema ni damu ya nani? Ni damu ya Amina. Mpe, mwache aende, na litakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shibe inatupoteza wapendwa, amani inatupoteza. Halo. Wewe waza wago unawaza kutenda dhambi ukiwa kwenye kipindi gani? Una kodi halafu imeshapita miezi mitatu, hauwezi ukamwaza hawara. Niamini mimi. Nasema niamini mimi. Halo? Yesu alisema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Bwana asifiwe sana. Na kwenye Yohana kwani anasemaje? Alivyo Baba ndivyo na mimi nilivyo. Mimi na Baba tu mmoja. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu niamini na mimi. Ukiwa unadaiwa kodi miezi 9, ukatumiwa baby nimekumisi, ni kama auyo. Haleluya. Ila sasa una kila kitu. Umemaliza kula wali, haleluya. Umeweka chips pembeni na maziwa mtindi baadaye. Alafu na baby umekumisi, uko wapi? Ambie mwenzako uko wapi? Hujamuuliza, mwambie uko wapi? Haleluya. Miaka ya shibe hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya shibe. Ukishagundua yule uliyekuwa unamuuliza uko wapi amekuachia ukimwi, tutakuwa tunakuta kiti cha nyuma kabla ya ibada. Wewe ndo unatangulia kuombea ibada, kumbe kuna majanga na matatizo ulishayatengeneza. Ambia Baba ni rehema. Tunaona huyu kaka anampenda Bwana, sio anampenda, alishavuruga. Alivuruga nyuma huko. Yuko anaomba rehema za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha unayoyaishi ukiwa kwenye changamoto ndo yanatakiwa yawe maisha yako ya kila siku. Sio kuna mtu ananielewa? Unatamani kesho bora? Maisha yale ambayo ukiwaga kwenye changamoto unapigiwa kabisa, mama amepelekwa operation na hatujui itakuwaje. Ile ambavyo hamu ya kula inaisha, unajikuta hivi. Uliwahi kuona mtu anamwombea mama yake yupo operation wewe? Halo? Mimi baba yangu mimi aliwahi kwa sababu ya injili aliwahi kupewa kesi na watoto wa kesi. Na wale watu walikuwa wanatoa hela sana, hela nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ama mzee afungwe maisha ama apotee kabisa. Hivi unaweza kujua sasa hapo hapo nilikuwa karibia si form 1 mdogo. Hivi si unaweza ukaelewa hapo unavyomuombea baba? Yaani ukiambiwa tumuombee baba, sio tena ile ya ni unaomba katika jina la Yesu, ninamfuata hakimu, ninamtikisa kwenye kiti chake, hautamhukumu kwa jina la Yesu. Hapo unakuta saa la pili limeshakata na uelewi, alafu akikukatisha unasema huyu ana shida gani huyu? Mi bado nilikuwa naendea kwa DPP pale, alafu bado navuruga ile mipango yao, alafu nataka nipige ile lugha ya wasielewane, alafu huyu anasema prayer point inaishaje, inaishaje? Bado kuna kitu ndani, kuna kitu ndani. Hayo maisha unatakiwa yatengeneze kila siku. Leo ukitaka kesho iliyo bora, hiyo ndiyo iliyokuwa siri ya mtu kama Yesu, ilikuwa siri ya watu kama akina Petro, ilikuwa ya siri ya watu kama akina Ibrahimu. Ndio maana leo hii tunawasoma. Sielewi kesho watu watakusoma kwa kitu gani. Kesho yako watu watataka kukujua, na watu watataka kusoma, na watataka kusimulia. Tatizo ni watakusimuliaje? Hata Idi Amini tunamfahamu. Halo? Halo? Kuna mtu amjui Idi Amini? Mimi sikuwepo, lakini mimi nimeingia zangu primary pale, tunaenda mchaka mchaka, kaka zetu na saba tunasikia Idi Amini yake. Kuna mmoja alikuwa anauimbisha, yani unadhani mpo madhabahuni. Idi Amini mama, Idi Amini. Yani ni anaimbisha mpaka unasikia kama uwepo hivyo Idi Amini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anajulikana ila sio kwa mema. Hivi unajua hata Delila yupo kwenye Biblia? Halo? Shetani mwenyewe ameandikwa kwenye Biblia. Shetani. Wewe hata kwenye ngoso kitovu cha uzembe haujaandikwa na unalinga kuomba. Hata kwenye ile historia ya kitongoji unakotokea haupo, na wazazi wako hawapo, na bado unalinga kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuja kuwa na rekodi inaweza ikawa ni rekodi nitategemea. Hivi unajua hamna kitu kinaumiza. Wanauliza hivi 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 hivi, unamfahamu dada Regina, yule anabaga nguo fupi? Hivi simliwahi kusikia hiyo? Au ila nyie Kigamboni mmeokoka. Sijui nihamie huku kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siliwahi kusikia. Ni maarufu na anajulikana, ila kwa nini? Hivi unadhani nani atakuja kuheshimu watoto wako kesho? Kwa hiyo maisha. Halo? Halo? Mwambie mwenzako bado kulala kidogo. Usingizi kidogo. Usipende kulala, utalaliwa. Halo? Mwambie mwenzako ukilala utalaliwa. Hawataki kuambiana. Wewe mwambie ukilala sana utalaliwa. Kuna mtu sijui ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wewe unataka kesho yako iweje? Unawekeza nini? Unafanya nini sasa hivi? Mtu ambaye anataka kuwa na biashara kubwa kesho anaweza akawa na 20,000, ila ukiangalia bidii yake, namna anavyofuata mzigo, anaupangilia na nini, anavyoheshimu hela na anavyoheshimu faida ndogo inayotoka, anaongeza mzigo, unaona kabisa huyu kuna kesho anaitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna mwenzangu na mimi sasa, ukishakuwa na uhakika mtaji umetoka, yani hapo kama haleluya, kama ni nazi utaambia sitafuti hela kufa mwanangu, nenda kapasue na sisi tule wali wa nazi leo. Alafu kesho na kesho kutwa uliweka 8,000 imerudi 8,000 ile ile. Sasa nakuta mama mbona anauzaga nazi huyu mwaka wa tatu hivi, atoki pale pale, kumbe faida yote huwa ana atafuti kufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kesho yako inatengenezwa leo rafiki yangu. Amen. Na aina ya kesho unayoitaka kesho, hiyo kesho unayoitaka unaiamua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mara nyingi kila sehemu ninapoenda nawaambiaga, wakati sisi tunaokoka tukiwa vijana, kuna watu tulibezwa sana. Tulibezwa sana. Hatujaenda mbali, ila hata tu hapa tulipofika wameshagundua bora wangefanya yale maamuzi zamani. Halo? Halo? Rafiki yangu mmoja amenipigia simu, ameajiriwa, tumemaliza naye chuo, ameajiriwa. Alikuwaga na demu, mwambie mwenzako demu. Mwambie demu.
Alafu sasa hatari ni mbaya kwamba kuna mtu na hapa naye ni demu wa mtu. Nicheke Kinyakyusa mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hayo unajua ndio yalikuwa yanaonekana ni maisha. Maisha. Alafu sasa sisi ambao hatuna mademu, yani kana watoto wakijiwa shamba sana, yani mnajitia uchungaji na mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu eti kuna mtu yani anakasirika kitu mama mchungaji, ila kitu demu ndo anabadilisha hadi na macho. Anaramba midomo. Bwana Yesu, haujui unachokiramba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tena tulikuwa kwenye wokovu, baadaye wokovu akaacha na nini, anaona kama unabanga. Listen to me carefully. Kuna kitu unacho alafu utakuja kujua thamani yake ukishakipoteza. Halo? Wangapi wanamiliki simu? Kama unamiliki simu, mimi mwenyewe namiliki simu. Hivi unajua ukiwa na simu, yani kuna muda unaweza kuona kama sio muhimu hivi, yani ila ipotee sasa hivi ghafla. Yani kila dakika hivi sina simu. Yani kila ukitaka kupiga, yani ulikuwa nayo, ulikuwa unaona ni kama kitu tu cha, ila ikishapotea sasa unagundua nimepoteza kitu cha msingi sana. Ndo kama wokovu. Wokovu ukiwa ndani unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida, ila walioko nje aise, kuna mtu anazini sio kwamba anafurahia, anaangalia ningekuwa kama huyo dada, afu kumbe dada yupo kanisani na yeye anasema ninge wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baadaye wakafika mbele nisi akapata ajira na nini, akavuta chombo ndani, weka ndani pale demu na nini, siri siri tu. Sasa juzi nikawa namcheki, anamwambia oya wangu mambo yanaendaje huko? Akasema yanaenda vizuri. Shemeji vipi, ajambo? Sema ndugu yangu. Nilipoona tu ndugu yangu jambo kwamba hatuna undugu wowote nilijua kuna mambo ya kindugu yametokea. Bwana sasa, na mimi nikasema kuna nini ndugu yangu, niambie. Akasema eli nyie fungu mlilochagua. Nikasema unamaanisha nini kaka? Akasema mke. Kwanza hapo hakumuita mke. Akasema alimuita dogo sijui nini. Akasema dogo ameiba hela, amechukua kananili sijui sabufa zangu, amechukua. Sasa mimi nikamuuliza nikasema, lakini wewe ulipata wapi ujasiri unambeba mtu ambaye hujui hata wazazi wake ni wa wapi, kama ni jini? Si unajua hapa mjini sio kila mtu ni mtu kabisa kabisa kabisa. Kuna jini kabisa, yani linaweza likavaa sura ya mtu, likavaa suti na koti jekundu kama mimi, na linashuka mistari kuliko ya Biblia. Haleluya, Bwana asifiwe. Dada unasifiwa, unaona mimi mbona ndo serafi mwenyewe ndani ya Kigamboni. Yaani kabisa unaambiwa hivi ni mimi ninayeambiwa haya, kumbe ni jini lililovaa mwili wa mtu. Tunakuta tukoni ibadani, siku moja tunaimba tutaonana tena jamani, tutaonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukweli wa hakika wa kuonana tena unakuwa haupo mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa hiyo ameniibia kila kitu. Kilichonisaidia kuna kadi moja tu niliyokuwa nimebaki nayo, ndio nilikuwa nimebakiza vihela kama 200,000. Lakini mambo mengine akasema hawa wadada sio wa kuamini. Nikasema oya koma, kuna dada zangu wameokoka, wale wanaaminika, ni wewe tu muuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ndo naharibu huko ukijinga, alafu unaanza kusema wadada wote hata na walio. Halo? Kuna wadada na wamind wale wanaosemaga wanaume wote ni mbwa. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua, sijui unaelewa anachokuwa anamaanisha. Yaani ananiambia wanaume wote ni, yaani kwa maana hata anayemwambia ni mbwa. Ambia dada tulia, ulikutana na mbwa mwenzako mkabwekeana. Kwa sababu mbwa hawezi kuingia kwenye mahusiano na mwanadamu. Maana kama huyo mpaka umefika hatua ya kumuona mbwa, wewe mwenyewe ulikuwa mbwa. Samahani, sijatukana mtu. Na ni neno la Bwana kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaitengenezaje, unaishije leo yako ili kesho yako iweje? Hiyo ndo inamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajuta sana. Wanajuta sana. Listen to me carefully. Unaona kwa mfano sasa hivi una muda mwingi, unaweza ukaamka asubuhi mpaka jioni, una muda wa kuomba na uombi. Haina shida. Unaweza kabisa ukasaidiwa hata na ratiba za kanisa, tuna mpango wa kufunga na kuomba.
Ufungi haina shida. Mpendwa, kuna siku moja, kuna siku moja, mwambie mwenzako kuna siku moja, kuna siku moja utahitajika uwekezaji wa yale maombi yaliyoitishwa, alafu wewe utakuwa hauna. Halo, Bwana asifiwe sana. Hivi hujawahi kuelewa kwamba hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapo? Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine hatuokolewi na maombi yetu ya kipindi kile. Kuna wakati mwingine tunaokolewa na hazina ya maombi tuliyowahi kufanya. Na no wonder unaweza ukawa unaombea kitu ni kama huoni hakitokei. Unaweza ukawa uliomba kitu miaka mitatu ijayo, alafu kinakuja kujibiwa ghafla mpaka ushasahau. Kumbe maombi ni zaidi ya mbegu ya maharage. Ukiyaweka chini lazima yachipue, yatoe majani, yatoe mbegu na yatoe matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba umeona leo au hujaona, ile yanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo uovu kuna namna unaacha mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikuta mtu anasema nimepewa mimba, hakupewa bahati mbaya. Kuna wakati siku moja alifanya maamuzi ambayo anayajutia leo. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Watumishi wa Bwana, kuna mtu ananielewa? Hebu tuwe na hasira, tutengeneze kesho zetu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tusiwe na maisha ambayo, yani usije ukadhani una muda wote dada yangu, usije ukadhani baba una muda wote. Ukiona una muda wa kuomba sio kwamba utakuwa na muda nao huo wote wa kutosha. Ukiona una amani, hiyo amani haitakuwepo muda wote. Kuna kipindi na manganganyiko yatakuja kutokea mpaka unashangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nakuuliza, mfano ndugu zetu wale wa na usiku wanaomba wale ni sehemu ya familia yangu. Lakini niambie, unadhani mpaka sasa hivi hata sijui amekufa hawa wanapoenda, lakini bado wanakusanyika wakienda hotelini. Hivi unadhani huo uwezo wanaupata wameupata leo leo? Kuna package ya maombi waliokuwa wanaomba ile wanajiombea, ndio hiyo kwenye dhoruba inakupa kusimama. Wakati unapotaka kuanguka una nguvu ya kuomba, ile unajikuta ngoja niendelee kusimama, ngoja niendelee tu, najisikia kuendelea tu, sijisikii kutoka tu, najisikia tu kukaa hapa hapa, najisikia kabisa siwezi kutoka. Ni kweli nguvu ya kuomba imeisha, ila kuna maombi Bwana anayaona ulioweka hazina, kuna mifungo Bwana anaiona ulioweka hazina. Unaona kuna majanga yanatokea, unasema nafanyaje hapa, mbona kama nataka kuangamia, lakini unajisikia ngoja niendelee, niendelee, niendelee. Unawaza ni nini amekuvusha? Ndo hapo tunawaza, ukituuliza wengine umefikaje hapo, tunasema ni mkono wa Bwana, lakini ukweli mkono wa Bwana huwa unaamrishwa, unaelekezwa kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo simama kwenye zamu yako, ili kesho yako isije ikawa ya machozi, ili watoto wako wasije wakalia kwa sababu ya kuwa na mama mjinga kama wewe, watoto wako wasije wakajuta kuzaliwa na baba kama wewe. Ifikie point watu waseme tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Watoto wako hawatakuwa na maombi mengi, maana watakuta umeshawaandalia. Kila mtu atakayekuja kwenye maisha yako atakuta tayari umeshatengeneza mambo, maisha yake yanakuwa rahisi, sio kwa sababu anaomba sana, ila kwa sababu amekutana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wengine ukikutana nao mikosi inakufata, watu wakikutana na wewe waseme tumebarikiwa kwa sababu ya huyu dada, kwa sababu ya huyu mama, kwa sababu ya huyu kaka. Hivyo ndivyo Labani akamwambia Yakobo akasema, mimi najua nimebarikiwa kwa sababu yako, na wewe ukawe sababu ya watu wengine kubarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Shaka padabagadaba rama kapaseketeteteremakando rabakapashetete yando kapasakatatatata yeke perima kapasakata. Iko miaka tuliyochezea ni kweli, kuna majira tumeyachezea ni kweli, kuna majira tumecheza na dhambi ni kweli, lakini Biblia inasema Mungu huwa anarejesha miaka iliyoliwa na dumadu na palale. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kila muda niliyoupoteza kwenye maisha yangu binafsi naomba nirejeshe. Kila muda niliyoupoteza kwenye maisha ya dhambi, hasa dhambi za sirini, naomba nirehemu, nirejeshe Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa maumivu yote yaliyoandaliwa kunipata mimi Kwa sababu ya uzembe wa maisha yangu ya leo, ninakataa kuanzia sasa. Mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kucheza cheza na dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo ninainuka kuinua kizazi changu cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne kwa jina la Yesu. Hebu anza kujiombea sasa. Utaomba kwa kadiri ya unavyotaka uwe kesho. Kama kesho yako nataka iwe ya kawaida, utaomba kawaida. Ila nataka nikwambie, ufalme sio ufalme wa watu wastaarabu. Wenzetu wako wanatembea uchi usiku wa manane, wenzetu wanatoa watoto wako. Ukiwa mstaarabu unapata matokeo ya kistaarabu. Shakadabayanda ragadia. Kuna matajiri wako uchi wanaroga biashara yako isiende, alafu wewe unaendelea kuomba tu kistaarabu. Kuna wadada wapo wanaroga ili wachumba zako wote shakata shakata ya dada dada dada. Ninakataa ukawaida kwa jina la Yesu Kristo. Rapa papa shakata yanda kapasakata yana mandorobokopo yakapasakata tata shaka pareketekete. Kesho yangu haitakuwa ya majuto, kesho yangu haitakuwa ya kilio Bwana, kesho yangu haitakuwa ya kujutia kwa jina la Yesu. Sitajuta kwa sababu ya makosa ya leo. Nipe neema, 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 neema Bwana. Shakadabadabadabadaba rapakataseketetete. Akamwambia hizi miaka 7 ya shibe ni kweli ipo, ila kuna majira inakata. Isandagabadaba. Unaweza ukawa hauombi kwa sababu ya amani ulionayo sasa hivi, kwa sababu ya furaha ulionayo sasa hivi, kwa sababu biashara inaenda. Ilikuwa siku moja Ayubu akiwa kwake akaambiwa watoto wako wote wamekufa, akaambiwa mifugo yako yote imekwenda na maji, akaambiwa punda zake wote wameenda, akaambiwa hadi watoto wake wameondoka. Aya da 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 shaka pasakataya rapokotozikataya. Kuna nyakati za hatari zinakuja ambazo usipokuwa na uwekezaji wa maombi ya kutosha hautaweza kustahimili ukimwona Goliati, hautaweza kustahimili ukimwona Goliati kama ukuweza kupambana na simba na dubu. Oh! Shada da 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 da. Kilichomponza Samsoni hakuwa na muda wa kujitengeneza kwa ajili ya kesho. Aliamini katika nguvu alizonazo. Majira yalipofika, Wafilisti wakamtoboa macho, wakamtumikisha gerezani. Lakini sio hivyo kwa Yusufu, alisimama na Bwana. Shagadabadabadaba. Amani inaweza ikatanda ukiwa nyumbani kwa Potifa, lakini ipo kesho utatupwa gerezani. Adabadabadaba yagadabadabadaba rapakatasakata yandakapasakatatata yakapasakakakata yakapaseketete rapakakakakata yandokopo. Naomba wakati tunamalizia tusogee wote mbele, wote tusogee mbele hapa, wote tusogee mbele, tusogee mbele wote, wote tusogee mbele. Rama sekete shatara shada da da da, simama tu hapa hapa. Rama kapa sekete tete yando kopo sakata yaraba yando robo kopo sekete mando robo kopo sakata ya shada bada bada baya ripokoto sikata. Hebu nisikilize kidogo, nisikilize kidogo. Kilichomponza Samsoni, aliziamini sana nguvu zake, akaacha kuwekeza muda. Muda ulipofika akakamatwa, akatobolewa macho. Kilichomsaidia Daudi kupambana na Goliati sio kwa sababu alikuwa amejifunzia vita pale. Kuna majira aliwahi kupambana simba na dubu akiwa jangwani kule. Kuna vita unaipitia leo kwa sababu ya uzembe wako wa jana. Kuna vita imeandaliwa kesho yako, usiposimama leo itakuangusha huko mbele. Kilichomfanya Daudi asianguke mbele ya Goliati ni ule uzoefu wake wa kukaa jangwani anapambana na simba. Kitakachokupa kuhimili wakati mabinti wengine wanapata mimba sio maombi yako ya siku hiyo, ni maombi yako unayowekeza siku ya leo. Kitakachofanya uhimili katikati ya vijana walioharibika sio maombi ya siku.
Siku ya kesho ni maombi ya siku ya leo. Wanataja magari, nyumba, vyeo, ila sisi tunalitaka jina la Bwana. Hebu inua mikono yako, sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba nisaidie, nipe neema ya kustahimili changamoto zinazokuja mbele.
Zinazokuja.
Nipe uwezo wa kusimama, kuitengeneza kesho, Kutokea leo.
Nipe uwezo wa kusimama, Tengeneza kesho. Kutokea leo.
Ninakataa kuwa kama wale, Ninakataa kuwa kama wazazi, Ninakataa kuwa kama mabinti wengine, kuwa kama vijana wengine, kuwa kama wanaume wengine.
Ninakataa Kuwa kama wale. Ninakataa Kuwa kama wazazi. Ninakataa Kuwa kama mabinti wengine. Kuwa kama vijana wengine. Kuwa kama wanaume wengine.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kilichowakwamisha watu wa Kigamboni hakitanikwamisha.
Kilichowakwamisha watu wa Kigamboni Hakitanikwamisha.
Kilichowakwamisha watu wa ukoo wangu haitanikwamisha.
Kilichowakwamisha watu wa ukoo wangu Haitanikwamisha.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Paza sauti sasa. Kasata shata kata yadaba eparagadagadaba. Baba, wahaya wamekwama, ila mimi sitakwama. Wasukuma wamekwama, ila mimi sitakwama. Nimeamua kukaa na wewe, kukaa na wewe jangwani kama Daudi alivyosimama na wewe. Baba, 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 e baba, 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 arabagadagadagada. Wapo wanaotamani kesho kuniona nikiwa na kesho mbaya. Nani atanisaidia Bwana? Msaada wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe. Hata wewe uliyehisi kukata tamaa kwa habari ya maombi, kwa habari ya ibada, ninachochea moto mwingine tena, moto, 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 moto wa ibada, moto wa ibada, moto wa ibada, moto wa ibada, moto wa ibada. Unawaka usivyo kawaida, unawaka isivyo kawaida, unawaka isivyo kawaida, unawaka shaka bayadaba yanda gadabadabadaba yenda kapakataya raya ya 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 andokoposakata yanda kapasekekeketa yakapashakata yarebakakata yanda kapasakatata aramakapasekekekete saladabagadabaya rimakapaseketete mandorobokoposakata. Kama ukifanikiwa kutambua hili kwamba wanaotamani kukuona unafeli ni wengi kuliko wanaotamani kukuona unafanikiwa, na yamkini wanaotamani kuona unafanikiwa yawezekana wakawa wazazi wako tu. Watu wanarogana hadi ndugu kwa ndugu, kaka na kaka wa tumbo moja, kwa sababu tu wametanguliana. Ukitambua wanaotafuta uharibikiwe ni wengi kuliko wanaotamani ufanikiwe, usingeomba kama unavyoomba. Rata shagadabayadaba yandobokoposekete neketere mandarabagara nemasakataya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Oh, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Bwana Yesu,
Jesus.
Bwana Yesu, Asante kwa ajili ya watu wa mahali hapa.
Jesus.
Asante kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Mungu unayeweza, unazithamini sana kesho zetu.
Na ndio maana umetukumbusha kwa habari ya kuzitengeneza leo Bwana. Labadagashekete. Hakuna mtu wa mahali hapa atakayejutia kesho kwa sababu maamuzi yake ya leo. Mungu, tufundishe kuzihesabu siku zetu. Shalagadabadaba. Yandobakoposeketelema.
Baba, wanainuka watu ambao watafanya maamuzi magumu leo yatakayowapa matokeo mazuri kesho. Ilimlazimu Yusufu aamue maamuzi magumu, maamuzi ya kwenda gerezani, lakini ndio maamuzi aliyompeleka ikulu. Katika jina la Yesu. Watu watakaokubali kuaibika leo ili kesho wasiaibike kwa jina la Yesu. Watakaokubali kutukanwa kwa ajili ya Kristo ili kesho washangiliwe kwa ajili ya Yesu Kristo.
Jesus. Ndio. Ndio.
Oh! Baba, Yusufu akasema pote la pote, niitwe muuni, niitwe vyovyote, lakini kesho yake hakuna aliyeizuia. Kesho yako haitazuilika kwa jina la Yesu. Wanaweza wakachafua majina yetu, ila hawatatuzuia kwenda Bwana alikopanga twende kwa jina la Yesu. Walilichafua jina la Yusufu, ila hawakumzuia yeye kwenda ikulu kwa jina la Yesu. Acha waseme wanavyosema, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen.
Jesus. Kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Sikiliza nikwambie sasa. Ametuhubiria kuhusiana na muda wako. Unavyowekeza leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Hebu sasa mshike mkono jirani yako hapo ulipo. Mshike mkono jirani yako hapo. Mtazame mkono, mtazame jirani yako hapo ulipo. Mtazame wawili wawili, wawili wawili, kama hakikisha unamshika ambaye mnafanana. Haleluya. Kama ni mwanamke mtafute kijana mwenzako wa kike, mwanaume mtafute kijana mwenzako wa kiume. Ehe, hivyo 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 hivyo. Ehe, hivyo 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 hivyo. Alafu mtazame, mtazame. Ehe, tutazamane, tutazamane, tazamana. Ehe, tazame, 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 tazame. Mshikane mikono miwili, mshikane mikono miwili kwa upendo, mshikane mikono miwili kwa upendo. Mshikane mikono miwili kwa upendo. Alafu mtazame, mwambie kama una uwezo wa kumtazama bado upo rohoni, mwambie je, wewe unaitamanije kesho yako? Unataka iweje? Haleluya. Hebu mtazame, mtazame, mwambie unataka iweje kesho yako? Unataka iweje kesho yako? James wewe ondoka na nani wewe, mmeshazoeana sana, mmekuwa rafiki sana. Hapo hapo mmoja aje hapa, mmoja aje hapa, yes. Ehe. Namna hiyo, ehe. Namna hiyo. Alafu mtazame, mwambie unataka iweje kesho yako? Mwambie tena nataka iweje kesho yako? Unataka iweje? Alafu hebu mtamkie maneno mazuri juu ya kesho yake. Mtamkie maneno mazuri. Hebu mtamkie maneno mazuri. Kama unaweza kumtamkia maneno mazuri rafiki yako, mtamkie huyo sasa, huyo rafiki yako uliyemshika, mtamkie maneno mazuri, mtamkie maneno mazuri. Mwambie kesho yako nataka iwe ya baraka, kesho yako iwe yani mtamkie, tamka maneno mazuri juu ya kesho yake. Unatamanije afanikiwe kesho yake? Mtamkie vizuri juu ya kesho yake, mtamkie vizuri juu ya kesho yake. Mtamkie, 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 mtamkie. Tamka, usicheke, usicheke. Yani tamka, tamka vizuri juu ya kesho yake. Tamka, mtamkie, mtamkie huyo, mtamkie huyo uliyemshika juu ya kesho yake. Mwambie naitabiria kesho yako, kesho yako sio ya kawaida. Wengine wanapokutazama leo, lakini kesho yako isiwe ya kawaida kwa jina la Yesu. Kama mtumishi wa Bwana alivyohubiri hapa ya kwamba leo yako inategemea kesho yako. Hebu mtabirie juu ya kesho yake, mtabirie juu ya kesho yake. Mwambie kesho yake haitakuwa hivi kama mnavyoona leo. Leo anaweza kukucheka, lakini Kesho yako haitakuwa ya kawaida. Leo unaweza kukucheka, lakini kesho yako haitakuwa ya kawaida. Leo unaweza kutucheka, lakini kesho yetu sio za kawaida. Leo unaweza kutucheka, lakini kesho yetu sio za kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie kesho yako haitakuwa hivyo unavyoiona. Kesho yako itakuwa ya baraka, haitakuwa hivyo unavyoiona, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi sasa, haya, unaweza ukamwachia jirani yako. Alafu mtumishi wa Mungu njoo simama hapa madhabahuni. Sisi tumesimama hapa tunataka tuseme na watu. Hebu njoo, tunakushika mkono wako, alafu tunakuambia kesho yako haitakuwa ya kawaida. Anzia kwa mtumishi hapa aliyehubiri, unakuja hapa, njoo tusalimiane. Alafu tukisalimiana na wewe utawapa high five watu watano, utawaambia kesho yako haitakuwa ya kawaida. Njoo tupeane high five, njoo tupeane high five. Njoo mpe high five mtumishi wa Mungu, anza kupita hapa. Alafu pita na hapa, pita na hapa. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida wewe. Kesho yako sio ya kawaida. Yaani hizo ndo baraka. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Chukua kesho yako sio ya kawaida. Chukua kesho yako. Chukua kesho yako sio ya kawaida. Chukua kesho yako mtumishi wa Mungu. Chukua kesho yako mtumishi wa Mungu. Chukua kesho yako. Kesho yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Kesho yako baba sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Aha, kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida. Kesho yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Kesho yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hapo tunapomaliza sasa, hebu sasa watu hawa hakikisha umefikisha hawa watano, wagonge watu watano, mwambie kesho yako sio ya kawaida. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, tumekaa sana. Simama hapo ulipo, hakikisha wagonge watu watano, hapo mwambie kesho yako sio ya kawaida. Tabirie, mwambie unavyoniona hivi leo sitakuwa kesho mpendwa. Unavyoniona hivi leo sitakuwa hivyo kesho kwa jina la Yesu. Mtabirie, mtabirie, mwambie kesho yako sio ya kawaida, haitakuwa hivyo ilivyo. Watano, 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 watano. Ha. Ha. Jesus. Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu. Ah, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema.
Wema wake Yesu,
Ah, ni wema. Praise wako wapi?
ni wema wake Yesu,
Ah. Oh, si mimi, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema.
wema wake Yesu,
Sema ni wema.
ni wema wake Yesu,
Usio na mambo mengi, karibu tuweze kusalimiana, tunamaliza.
si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Tumemaliza hivyo. Ah, ni wema. Ayayaya. Sema ni wema.
wema wake Yesu,
Sema ni wema wake Bwana.
ni wema wake Yesu,
Tunasalimiana, karibu tunasalimiana. Si mimi, si mimi, ni wema wake Bwana.
si mimi, si akili zangu, wema wake Yesu,
Sema ni wema. Tumemaliza hivyo.
wema wake Yesu,
Ah, ni wema.
wema wake Yesu,
Wagambe, hey, si mimi, hey, si mimi.
si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Barikiwa. Ni wema wake Bwana. Barikiwa. Ah, oh, ni,
ni wema wake Yesu,
oh, ni wema.
ni wema wake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Si mimi, si mimi. Oh, ni wema.
wema wake Yesu, ni wema wake Yesu,
Oh, si mimi, si mimi.
si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Ay, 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 ay. Sema ni wema.
wema wake Yesu,
Ay, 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 ay. Oh, ni wema.
ni wema wake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Si mimi, si mimi tu, si akili zangu. Sema ni wema, ni wema Bwana.
wema wake Yesu,
Ah, ni wema wake Bwana, ni wema wake Bwana.
ni wema wake Yesu, Si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Si mimi tu, si mimi tu. Ay, ay, ay. Oh, ni wema, ni wema, ni wema wake Bwana.
ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu.
Ay, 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 ay. Si mimi tu, si mimi tu.
Si mimi, si akili zangu,
Haya ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Si mimi, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
si mimi, si akili zangu.
Mungu wa mbinguni atubariki. Haleluya. Kumbukeni kile ambacho nilihubiri wiki iliyopita. Ukioanisha na cha leo utajua Mungu alikuwa ana neno ambalo anaongea. Haleluya. Wangapi walikuwepo wiki iliyopita? Unaona eh? Unaona eh? Ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki. Haleluya. Mwambie jirani yako umebarikiwa. Mwambie jirani yako umebarikiwa. Haleluya. Tusiache. Kwa hiyo ninaomba wakina mama kama mlivyosema, mama na mabinti, naomba muonane, naomba na wageni tuweze kuonana. Praise na praise, na wale wote wanaotaka kuimba praise tutaonana pale nyuma wakati wanaongea, wakati wamemaliza wakina mama na mabinti praise, na waimbaji wote wanaotaka tuimbe pamoja tutaonana pale nyuma ili tupange vizuri ratiba zetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Okay. Kwa wale ambao wanaenda kwa mtumishi wa Mungu Agustino ambaye leo anavisha pete ya uchumba, tutajiandaa pamoja, tutaondoka pamoja tukamsapoti yule mtumishi mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaomfahamu, kwa hiyo tutashirikiana pamoja, tuende pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki. Twende kwa amani ya Kristo. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mwambie jirani yako hongera na umebarikiwa. Hongera na umebarikiwa. Amen.